Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Sabra, lakini vile vile na mume wake kipenzi Isiaka Mtoro.
Yep. Isiaka. Sabra bana sasa hivi ni mtu mwenye furaha siku zote. Mungu kamjibu kilio chake.
Wakina Juma Lokole wanaumia.
Juma Lokole bana sasa unajua alikuwa anamuongea sana huyo mdada, mara mimba hiyo sio ya Isiaka, ni ya mwanaume mwingine, si anapenda sana huyo mwanaume aliyekaga kwenye in form of code. Akasema kwamba huyo mwanaume ambaye mwenye mimba ya Sabra huwa anapenda sana kukaa na Bongo Movie. Kwa hiyo ndo mwenye mimba na huyo mwanaume ana mke, na mwanamke huyo ameshajua kwamba Sabra amebebesha mimba na mume wake. Kwa kuna kisanga ambacho anakuja kukipata Sabra, na kwa taifa la haraka ameshafukuzwa na Isiaka kutoka kwenye ile nyumba. Mambo yakawa ni mengi sana. Kumbe maskini wa Mungu Juma Lokole alikuwa anawafunga watu kamba na watu wakaamini kwamba Sabra kweli mimba sio ya Isiaka, lakini kumbe Isiaka anasema anaona sema haya bana sio ya kwangu, lakini mimi najua kweli mimba ni yangu. Umeona?
Mambo mazito.
Sasa hivi Juma Lokole ni aibu. Lazima uone aibu yani. Unajua mtu shamsingizia kwamba hiyo mimba sio ya kwake, ilikuwa sio ya Isiaka, afu Isiaka ana enjoy na mtoto wake, anasema mtoto ni wa kwangu. Wewe uliosema hivyo unakuwa unaona aibu sana. Ana Juma Lokole lakini hanaga aibu yeye. Fresh tu anachukulia poa.
E bwana, Juma Lokole hapa amemposti Isiaka akiwa na mkewe.
Ijumaa karimu. Alhamdulillah rabbil alamin. Tubiga anaita macheji. Alhamdulillah. Mkucha na makucha yake. Jumaa karimu. Namwambia Jumaa karimu.
Alafu akasema kwamba comment 500 tu kuhusu video hii, kisha niwape umbea wenye vitamini C.
Okay? Kwa maana yake na watu Unajua na watu wameamini sasa, sema tukiweka comment nyingi hapa, anakuja anaweza kaongelea hata kuhusiana na Queen Darleen kaachwa au akaongelea kitu fulani.
Anasema sikomagi mimi. Kwa sababu kwamba aliyeitwa mgumba leo analea, Mungu hamtupi mja wake.
Okay.
Kwa sababu kwamba huyu bwana hakuwaga na muda wa kumrekodi Queen Darleen, kwa bi mkubwa yeye ndo kashika kamera. Da, Queen kama vile alikuwa anajipendekeza vile. Au je jamani mnasema?
Mtu ana mambo. Kuona kushika kamera Isiaka inaonekana ni kwamba Queen Darleen ama nani manjonjo ya kufanyiwa, alikuwa arekodiwa na mume wake.
Alikuwa anajipendekeza.
Alikuwa anajipendekeza mwenyewe ndo anashika kamera na rekodi. Vitu vidogo vidogo sana lakini wanataka vikuze watu.
Vitu vidogo, unavipima unaona havina mantiki.
Unaona, vidogo vidogo sana kwamba hadi kamera kashika mume wake lakini Queen Darleen anajishikaga mwenyewe, sema jamani.
Inaweza kwamba alitumia nguvu kubwa sana kuonekana ameolewa na bwana ni wake yeye peke yake. Kwa sababu kwamba alikuwa analazimisha pendo. Kwa sababu kwamba watu mnajua kuzumu. Kwa sababu kwamba kwani kaachwa mke mdogo? Mbona sina habari, nijuuzeni jamani. Kwa sababu kwamba sasa hivi kanyamaza kimya. Mwingine sasa kwamba mume wa peke yake kaachwa du. Mwingine sasa kwamba yale mavamizi ya ndoa sijui wataweka wapi sura zao. Mara huu Isihaka wangu peke yangu, shubamiti zenu nye. Sabra akakomesha. Mwingine anasema kwamba Mungu akupi kilema akakukosesha na mwendo. Hivi Queen Darleen yupo kweli jamani?
Kama Mungu akupi kilema anakupa na mwendo pia. Kama atakupa kilema cha mguu na staili ya kutembea pia atakupa, utatembeaje?
Kwa sababu kwamba Mungu wangu peke yangu. Mwingine kwamba mume wangu peke yangu. Kwa sababu kwamba Queen Darleen anadhani kumnunia mume kutompa muda kama zamani inasaidia kama mke mkubwa, na kwamba kama mke mkubwa naye yote hakumnunia mumewe. Kama alijua Sabra ni mgumba hazai, sasa hivi kazaa sasa, na Isiaka hawezi acha mpenda mwanae kisa tu Bakrisi. Anasema wote wanae Batsam pamoja na Bakrisi. Batsam pia ana haki na baba yake pia. Queen Darleen hii ndoa ilishamshinda, sema anajibaraguza tu.
Kwa watu wameshaamini kwamba imemshinda. Au kuna kitu ambacho watu wanakifahamu. Inaonekana kuna watu wanasema kwamba kaachwa mara nini, au kwa sababu kutokuonekana na Queen Darleen. Unajua toka Toka amejifungua, of course mimi sijaona video ya toka amejifungua Sabra, sijaona Isiaka akiwa na wako video moja na nili wanaenda tena msikitini kama ilivyokwenda mara kwa mara, wako wote. Sasa hivi yuko na mke mkubwa. Sasa sijui tatizo ni nini, wewe na mapenzi yamehamia kule.
Mapenzi yao wameamua kuyaweka, mapenzi wameamua kuyaweka private.
Sasa private wakati mke na mume tena mweka private kiaje? Alafu mbona upande mwingine sio private? Pengine huku private huku iwe public. Kama angeamua kuweka private basi angeweka pote ili watu wasimuongee kwamba mimi nimeamua kuweka mapenzi yangu private na nisiwe kwa hisia, nisionekane kwa Sabra, nisionekane kwa Queen Darleen, pote pawe kimya. Lakini huku unaonekana, huku ndo maana yake unaleta maneno sasa watu kuongea zaidi.
Kwani wewe unaamini kaachwa?
Sijasema siamini kwanza kaachwa. Ila naamini tu labda na yeye huyu hapa kuna kitu ameamua kuspendi muda mwingi sana kwa mke mkubwa kuweza kumfariji.
Kweli. Kuliko mke mdogo.
Kwa mke mdogo naye kidogo kamfariji kwa muda mrefu sana, kwa ameamua kuspendi muda mwingi sasa hivi kwa mke mkubwa. Lakini pia tunaweza kusema kwamba hatuvijui vya ndani zaidi.
Yeah.
Tunaweza tukaongea huku hivi na hivi, kumbe hatujui kinachoendelea.
Yeah.
Unajua sisi tusio wasemaji wa mwisho. Msemaji wa mwisho ni mwenye mke au mwenye mme, na ambaye ni Queen Darleen au Isiaka mwenyewe.
Sasa kwamba ngoja nika msaundishe Mangi anikopeshe vocha, bado ni mapema sana, sitaki kupitwa na umbea.
Na umbea. Aende kwenye duka la Mangi amkopeshe vocha ili aweze asipitwe na umbea unaoendelea.
Kwa sababu kwamba atakuwa anajutia kuongeza mke. Anaonekana hakuwa na sabra, ila okay, subira, ila asifanye hivyo madam alipita njia za haki.
Subira.
Hayo ndiyo yalikuwa ni majaliwa yake.
Okay. Kwamba Steve anajutia.
Manake anajutia kwamba
Ningejua tu nikaacha kuoa mke wa pili, ningeendelea kuwa na subira tu.
kumbe mke wangu anazaa.
Lakini Mwenyezi Mungu pia alikuwa ameandika hivi kwamba utafikia hatua hivi utaamua kuwa mwanamke mwingine ili na wewe huyu hapo aweze kupata.
Kwa watu wanamlisha maneno kwamba Isiaka inawezekana sivyo akawa anajutia
Akawa anajutia kwa jamani kwamba sisi ndo wana furaha sana kwa mke mkubwa. Huenda, lakini sisi
Lakini hata mimi kwa jinsi ambavyo namuona najaribu kumpima kwa jicho la tatu. Unajua sisi aga hatuangalii jicho la kwanza, tunaangalia jicho la tatu.
Okay. Yep.
Najaribu kumpima kisawasawa, naona kabisa kwamba huyu mwamba kwa sabra bwana alikuwa amefika.
Okay.
Tuache utani.
Na huyu mwana of course unajua hapo kwa unajua wanasemaga tui la kwanza ndo nini? Ndo tui. La pili ni maji.
Yeah.
Kwa maana yake yule mwanamke wa kwanza alimpenda kweli kwa moyo wake wote, ndio maana aliweza kufanya akawa naye, akamheshimu na miaka mpaka 12.
Wote.
Unaona sasa alikuwa amevumilia mengi kwamba lolote itakayotokea fresh mimi nampenda mke wangu, hamna namna. Lakini sasa ndio mwisho wa siku akajikuta tena mambo yanaenda tofauti. Wamekaa naye miaka lakini hapati mtoto, asema sasa unaenda, acha na mimi nipate mwanamke ambaye kidogo atanizalia.
Okay.
Lakini kapata mwanamke pia huyo hapa naye Mungu akamfungulia kizazi naye akapata mtoto. Changamoto sana ndio inakujaga hapo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.